Wakati utakapokuja hapa madhabahuni kuweka hiyo karatasi yako na hiyo bahasha yako ya shukrani, hakikisha umemwekea Mungu sadaka yako njema ya kumshukuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Na karatasi yako na iachilia madhabahuni, na utakapokuja hapa utakutana na nguvu ya Mungu automatically ambayo itakusaidia na sadaka yako ya shukrani na kusogeza maombi yako hayo kwa sadaka yako ya shukrani. Mungu ametutetea. Kuna watu toka wameanza kutoa mambo yao na kumwomba Mungu hapa madhabahuni hawajawahi kusikia shida ya matatizo ya magonjwa kwenye nyumba zao au matatizo ya namna yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni neema ya pekee sana. Sasa mkumbushe tena Mungu masaa haya. Na wakati nitakaposema lete karatasi yako, usije kimwili, njoo kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Njoo kiroho, njoo kiroho kabisa. Ninaomba moyo wako ndani. Haya ni matendo ya kiroho na ni matendo ya kimiujiza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakikisha baada ya kuileta karatasi hiyo kuna matokeo unaenda kuyapata, kuna matokeo unaenda kuyaona, kuna matokeo unaenda kufanikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, naomba uyapokee maombi yao, ninaomba unisaidie, naomba uyaelewe maombi yao. Sema e Bwana Yesu, ninakuinulia maombi yao, ninaomba e Bwana ukanibariki juu ya maombi yao, ukaseme na mimi juu ya maombi yao. Ninaomba uyapokee, ninaomba uyapokee. Sema Roho Mtakatifu, ingilia kati maombi yangu haya, ingilia kati maombi yangu haya. Ninakuletea e Bwana Yesu kwenye madhabahu yako siku ya leo, ninaomba uyapokee maombi yangu. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana. Maombi yangu uipokee shukrani yangu, ukanijibu maombi yangu kama ulivyomjibu Hezekia. Ninaomba Bwana ukanijibu na mimi kama uliporudisha majibu kwa Hezekia. Ninaomba na mimi Yesu kanibadilisha. Ninaomba na mimi Yesu leo kanijibu. Ninakuinulia mikono yangu, ninakuinulia macho yangu, ninakuinulia mikono yangu, ninakuinulia macho yangu. Niko hapa leo, niko hapa leo, niko hapa leo. Mtu mmoja aliyeteseka amwambie Yesu nipokee leo. Mtu mmoja aliyekata tamaa amwambie Yesu ninakuja madhabahuni kwako leo. Ninaomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako. Ninakuja madhabahuni leo, ninaomba mpenyo wako. Nakwambia usije kikawaida, njoo katika roho, utakutana na nguvu hapa, utakutana na Bwana hapa. Ndio, endelea kuomba. Shama, Shama, oh, Shama, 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 Bwana. Shama. Ninamwona Yesu, ninamwona Yesu. Ninamwona Yesu hapa. Ninamwona Yesu hapa. Ndio, ndio. Sogea madhabahuni sasa. Nguvu ya Bwana iko hapa. Shama. Hawa watu wanapata nguvu hapa. Shama. Oh. Mwenye kuomba aombe sasa. Hakikisha unaomba hapo ulipo. Shama. Shama. Endelea kuomba. Shama. Kuna watu wanapokea nguvu. Kuna watu wanapokea uponyaji. Pokea, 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 pokea. Shama. Pokea hapo ulipo. Ndio, ndio. Shama. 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 Teseka, Yesu anakusikia. Asante Bwana. Nisikie Bwana. Nijibu Bwana. Nijibu Bwana. Nitetee Bwana. Nisikie Bwana. Niponye Bwana. Niponye Bwana. Asante Bwana. Yesu anasikia ile familia. Yesu anasikia wale watoto hapa. Yesu anasikia wale watoto hapa. Yesu anasikia wale walioonewa hapa. Yesu anajibu maombi yao hapa. Sana. Sema na mimi Bwana. Nikumbuke Bwana. Kuna watu Mungu anawasikia maombi yao. Kuna watu Mungu anawajibu maombi yao. Kuna watu Mungu hata waacha katika safari yao. Kwa damu ya Yesu. Na Yesu atusaidie. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana, ninawaweka katika mikono yako salama, na maombi hayo haya Bwana, maombi yao yakapate majibu na matokeo makubwa. Haya yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Mungu watetee na kuwainua kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sasa tunafikia kilele cha maombi yetu. Na leo nitakuwekea mkono wa ukamilifu. Kila jambo lililokuwa likamiliki leo, kama kulikuwa na roho mchafu, Mungu akasimame mwenyewe. Ndani ya mwezi wa 7 huu unaoanza, ukakamilishe kila kitu ambacho kimekuwa kimesuasua katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari kukamilisha. Mungu akakusaidie. Mungu akakuponye. Sema amina, ubarikiwe. Na Mungu akaachilie neema isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo uwe tayari Mungu akamilishe kila kitu ambacho kimekwama. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unikamilishie kila kitu ambacho kimekwama kwenye maisha yangu. Kilikwamishwa na adui, kilikwamishwa na nguvu za uovu. E Bwana Yesu, ninaomba Ukakamilishe kile ambacho nimekianzisha kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Na kuna watu wanaendelea kuteseka. Ninapokuita huku mbele, ninaomba, haijalishi umeombewa mara ngapi, Mungu anataka akamilishe leo. Alafu ukija huku umwambie Mungu, leo ndio naenda kukamilisha kila kitu changu. Sawa sawa, hauko sawa sawa? Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Ili neno likawe baraka katika maisha yako. Chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako na kukatisha tamaa, leo kainuke tena. Sawa au si sawa sawa? Sema Yesu, ninaomba unisaidie. Sema Yesu, ninaomba unibariki. Sema Yesu, ninaomba uniinue. Kuna watu wanaotaga ndoto mbaya wakati wanakaribia kufanikisha mambo yao. Sawa si sawa sawa? Sasa wale wanaotokewa na ndoto wakati wanakaribia kufanikisha mambo yao na mwisho wa siku wanajikuta wako pale pale, au wale ambao wanaona kuna mahali wanakaribia kufanikiwa, alafu kuna vita zinatokea, hawajui zinakotokea, zinawakosesha amani, zinawakosesha furaha na zinawatoa kabisa katika nafasi ambazo wako. Na naomba usogee kwa haraka haraka huku mbele kama una hizo roho, na Yesu atakusaidia sasa hivi. Sema amina. Na ufungue moyo wako kabisa wa ndani, na ni nguvu ya Mungu inaenda kukusaidia. Sema amina na utabarikiwa sana. Mwambie Mungu, leo kile ambacho ninashindwa kukamilisha kwa ndoto ambazo zinanipata mbaya wakati nakaribia kufanikisha jambo langu, leo hii ninaomba Yesu ukaniondolee hii roho. Na Mungu anaenda kukupa neema isiyokuwa ya kawaida. Anaenda kukupa nguvu isiyokuwa ya kawaida Jumapili ya leo. Ninaomba utokee ndani ya watu wako hawa na ukalete neema isiyokuwa ya kawaida na ukalete uponyaji ndani yao usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka adui yoyote, adui yoyote, adui yoyote kwenye maisha yako anayekutokea wakati kuona mwanga kwenye maisha yako, wakati unakaribia kuona njia za kufanikisha jambo lako zinatokea na adui anatokea, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwa hali ya kawaida, ninatamka sasa hivi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo roho inasikia na hiyo roho ninaiamrisha kuanzia masaa haya, iwe ni nguvu ya kifamilia kukwamisha, iwe ni kwa njia ya ndoto. Ninapotamka kwa jina la Yesu sasa hivi, iachie maisha yako, iachie njia zako, iachie matokeo yako, iachie mafanikio yako, na kila ilichokuwa inakinyamazisha kimya sai itoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, adui unayemkwamisha toka sasa kwa jina la Yesu. Adui unayemuingilia wakati anakaribia kukamilisha mipango yake ya muhimu, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni mikosi na kufata, iwe ni balaa na kufata, kuanzia sasa hivi ninapozungumza, hizo roho zinakamatwa na hizo roho zinatolewa na hizo roho zinahamishwa na hizo roho zinaangamia na hizo roho zinateketea na hizo roho zinaharibika na hizo roho zinahamishwa na hizo roho zinateketea na hizo roho zinakuachia, zinakutoa kwenye makaburi, zinakutoa kuzimu, zinakutoa kwenye roho ya uharibifu, unatolewa kwenye roho ya kushindwa, inatolewa kwenye roho ya kukwama. Natamka kuanzia sasa, Chochote cha adui kinachokukwamisha kumaliza mipango yako kwa njia ya ndoto, na kwambia unaachiliwa sasa. Ndio, ulimtega dawa, ulimtega dawa, aliruka dawa, uliruka dawa, alitega dawa, alilishwa vitu vibaya, alitamkiwa mabaya, msogeze uka, alimtamkiwa vitu vibaya. Iwe ni roho ya mizimu, iwe ni roho ya majoka, iwe ni roho ya mashetani. Sasa hivi ninavyoongea, inaachia mikono yako, inaachia sura yako, inaachia kichwa chako, inaachia miguu yako, inaachia tumbo lako. Yoyote anayekwamisha usiendelee, sasa hivi anatoka, sasa hivi anatoka. Alikulisha vitu vibaya kwenye ndoto, unavitapika. Alikuletea jini mahaba kwenye ndoto, anatoka. Roho ya giza inatoka, roho ya mashetani inatoka, roho ya laana inatoka, roho ya ufuatiliaji inatoka, roho ya mizimu inatoka, roho ya giza inatoka, roho ya mateso inatoka, roho ya nyoka inatoka, roho za wanyama zinatoka, roho za wanyama zinatoka. Wazee wa ukoo wanakuachia, wazee wa mila wanakuachia, roho za mizimu zinatoka. Moto, moto, moto! Achia huyo mama, achia huyo dada, achia nywele zake, achia huyo baba, achia kichwa chake, achia tumbo lake la uzazi, achia nyota yake ya uzazi, achia nyota yake ya kazi, achia nyota yake ya biashara. Wewe jini unatoka, wewe jini unaenda, jini Makata unateketea, jini Subiani unateketea, jini Maimuna unateketea. Hiyo roho inateketea, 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 hiyo roho inakuteketea, hiyo roho inateketea, hiyo roho inateketea, hiyo roho inateketea. Inaachia watoto wako, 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 inaachia nyota yako. Ndio, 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 ndio. Achia huyo mama, achia nyota yake, achia afanikiwe, achia endelee. Tayari moto unatembea hapa. Wengine walikamatwa miguu, wengine waliwekewa dawa kwenye miguu, wengine walishikiliwa magoti yao, wengine walishikiliwa magoti yao, wengine walishikiliwa miguu yao, wengine walishikiliwa tumbo zao. Na Yesu anakutembelea sasa, na Yesu anakutembelea na kwambia adui toka sasa, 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 adui toka kwenye miguu yake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye mwili wake, toka kwenye miguu yake. Unatoka, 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 unatoka haraka haraka, unamsogeza mbele huko, unatoka. Moto wa Yesu, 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 moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu. Leo unatoka, msogeze mbele kwa moto wa Yesu, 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 moto, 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 moto wa Yesu. Ndio hicho kinachokukwamisha kinakamatwa, hicho kinachokushikilia kinakamatwa. Mwachie haraka mambo yake uliyoyazuia. Moto, moto, mwachie haraka mambo yake unayoyakwamisha, mwachie. Atafanikisha kwa moto wa Yesu, atafanikisha kwa moto wa Yesu, atafanikisha kwa moto wa Yesu.
Atafanikisha kwa moto wa Yesu. Sogeze hapa. Yes. Ataendelea, atafanikiwa. Ndio. Achia, achia. Ndio. Achia, ndio. Moto wa Yesu, ndio. Moto wa Yesu, ndio. Moto wa Yesu, ndio. Moto wa Yesu, ndio. Atafanikisha. Wewe joka unaenda. Wewe joka unateketea. Wachie afanikishe mambo yake. Wachie aendeleze mambo yake. Toka nyoka mkubwa. Tembea kama nyoka uende. Roho ya uharibifu toweka haraka. Toka kwenye maisha yake. Ondoka, ondoka sasa. Toka. Unaenda roho ya giza. Unaenda roho ya mapepo. Achia afanikishe mambo yake. Nyoka unawaka. Achia afanikishe mambo yake. Achia aone mwanga kwenye mambo yake. Wachie leo. Wachie leo. Wachie leo. Mwachie leo. Mwachie leo. Achia afanikishe mambo yake. Kwa jina la Yesu achia. Achia leo. Afanikishe hatua zake. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Pepo ondoka. Pepo teketea. Moto, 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 moto. Mwachie. Otoka. Moto, moto. Mwachie. Kwa moto wa Yesu. Mwachie. Kwa nini unamzuia mambo yake? Toka. Toka. Sogeze. Moto, moto unatembea. Unatoka. Kwa nini unazuia mambo yake? Toka. Toka, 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 toka. Jina la Yesu. Kwa mara ya kwanza unaungua moto. Unatoka. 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 Achia mambo yake yaende. Achia mambo yake akamilishe. Achia akamilishe. Wewe uliyemlisha vya kichawi. Wewe uliyemlisha vya kichawi, leo vitapike vyote. Wewe uliyemlisha vya kichawi, wewe unayemloga, achia vyote. Achia vyote. Achia vyote. Achia vyote. Achia vyote. Achia vyote. Waka moto. Toka leo. Toka sasa. Moto. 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 Wajoka mnaenda. Wewe waka moto uende. Acha. Sio pa kukaa huko. Haya, twende teketea. Twende teketea. Tapika vyote. Moto moto. Haya, twende teketea. Hao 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 wanaungua wanakwenda. Zinduka hapo ulipo. Wanachiaka, wanachiaka, wanachiaka. Wanatapika wote. Moto tayari. Ndio, hao wanatoka. Hao wanateketea. Hao wanaungua wote kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nasema moto. Wanatoka. Majoka yanahangaika. Wewe adui, adui ya familia, achia miguu yao hao. Achia miguu yao hao. Achia miguu yao. Achia wazee wa Tanga. Achia unayemlisha chochote. Tapika, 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 tapika pale, tapika. Yes, yes. Tapika, ndio. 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 Tembea kama nyoka uende. Tembea kama nyoka uende. Hayo machatu yanatoka. Hayo machatu yanaharibika. Tembea kama nyoka uende. Tembea kama nyoka utoke. Tembea kama joka utoke. Tembea kama joka utoke. Hayo majoka ya kichawi, tembea uende. Tembea uende. Wewe joka toka. Wewe joka toka. Wewe joka toka. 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 Hayo majoka yanaenda leo. Hayo majoka yanateketea leo. Hayo majoka yanaangamia leo. Hayo majoka yanateketea leo. Hayo majoka yanaangamia leo. Wewe joka tembea. Tembea kama nyoka uende. Tembea kama nyoka uende. Tembea kama joka uende. Tembea kama joka uende. Tembea kama joka uende. Joka twende. Achia maisha yake. Achia majoka ya usiku. Achia majoka ya mchana. Achia majoka ya asubuhi. Achia. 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 Achia aendelee huyo. Achia aone matokeo huyo. Achia aone njia huyo. Achia aone matokeo. Achia, toka nyoka. Toka majoka. Toka majoka. Toka majoka. Wewe joka twende. Wewe joka twende. Wewe joka twende.
Twende mbio. Joka la kifamilia linakamatwa, joka la kifamilia linatoka, joka la kifamilia linahama, joka la kifamilia linateketea. Nakwambia toka, usistarehe huko. Haya, twende, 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 twende joka, twende joka, twende, twende, twende. Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka. Twende, twende, mwachie, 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 mwachie huyo, mwachie akamilishe mambo yake. Mwanga, mwachie aone matokeo. Pioka, pioka, pio, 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 teketea. Ndio. Kila adui aliyekamata maisha yako, kila adui aliyekamata nyota yako, kila adui ambaye hataki ufanikishe mambo yako, anateketea na moto wa Yesu.
Hakuna kitu kama hiko.
Leo nateketea, leo nateketea, leo naachia na miguu yake ya kuendelea kwenye maisha yangu, hana nafasi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nguvu ya giza yoyote ilikuwa inasababisha nisimalize mambo yangu, leo hii haina nafasi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Msema nakataa leo kila roho ya giza inayotaka nisikamilishe kila jambo ninalolianzisha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hiyo roho ya giza itoke, hiyo roho ya giza iniachie, hiyo roho ya giza iame, hiyo roho ya giza iteketee mbele ya nafasi yangu, mbele ya kazi yangu, mbele ya afya yangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya kila ninalofanya. Kila roho ya giza iachie, niweze kuona matokeo endelevu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Kuna watu Mungu amewapanga kuwafanikisha siku ya leo. Hakikisha hiyo nguvu ya shetani kupitia neno la leo isiendelee kuwa katika maisha yako. Ikiendelea kuwa katika maisha yako, kuna vitu utashindwa kukamilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na utabaki hali ile ile ya kupanda na kushuka kimaendeleo ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha mwezi unaokuja unashindana na hizi roho mpaka uweze kufikia hatua ambayo Mungu alitaka ufike wakati unaishi hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu mpaka leo nafikiria ni kwa nini siwezi kuona matokeo yale ambayo niliamini nitayapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nitake kukupa habari njema, Mungu hajashindwa kufanya hicho unachokitaka, na wala hata kaa ashindwe kukifanya hicho unachokitaka akifanye. Jambo linalotakiwa katika maisha yako, amini tu. Na hata leo uliamini neno lake ya kwamba kuna mahali neno hili leo limenivusha na nimebarikiwa na nimeyakamata yaliyo ya kwangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema kuanzia leo, sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, adui wa maisha niliyoishi hapa duniani mpaka leo hautacheza tena na maisha yangu. Kuanzia sasa niachilie na uteketee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Kila adui anayecheza na maisha yangu hasiniweze tena kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akubariki sana. Leo vitu vyako vifunguke. Leo vitu vyako viwe na baraka. Leo vitu vyako Yesu avijue. Leo vitu vyako Yesu aviongoze. Leo vitu vyako adui avione ni kama moto kwenye maisha yake. Sema amina, ubarikiwe. Leo ita Yesu wa vitu vyako, atakuja na vitu vyako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Yesu akubariki. Mungu.
Anakupenda. Mungu hajawahi kukuacha, na Mungu anataka akuinue siku zote za maisha yako ili jina lake litukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msema, Bwana Yesu, ninashukuru kwa neno lako la leo ambalo limenitoa hatua moja ya kiroho kuingia hatua nyingine ya kiroho. Kuanzia leo hakuna adui atakayeniumbisha, hakuna adui atakayenichelewesha, hakuna adui atakayenizubaisha, hakuna adui atakayeniteka, hakuna adui atakayeniharibia, hakuna adui atakayenilaani, hakuna adui atakayenifutia baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yesu ni shujaa wa maisha yako, na wewe nenda kawe shujaa wa kazi za mikono yako. Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie sana. Wewe dada njoo. Ninaomba uje dada. Kila adui anayenichezea katika maisha yangu asiguse maisha yangu, asinichezee maisha yangu, asinirudishe rudishe nyuma kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Unataka Mungu akufanyie nini? Akuponye.
Ndio.
Unaumwa nini?
Sifanikiwi kwenye maisha.
Ufanikiwi. Sogea. Sogea tu. Nitazame. Pokea huo uponyaji unaohitaji. Sema, Bwana Yesu, kila adui yoyote anayecheza na maisha yangu leo ananiachia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sogea. Umesema Yesu akuponye nini?
Nifanikiwe kwenye maisha.
Shika hii mikono, funga mikono yako vizuri. Weka tu hivi. Unaamini eh? Sasa yoyote aliyekamata mafanikio yako ya kimaisha, natamka leo mafanikio yako yarudi na uyapokee, yawe katika maisha yako kuanzia leo. Na kila adui aliyetembea na wewe kwa njia ya siri kupiga hayo mafanikio, leo achie, leo ateketee. Na wewe adui unayesikiliza ukashika mafanikio yake, kwa jina la Yesu leo umemwachia, leo umemwachia, leo umemwachia, leo umemwachia, leo umemwachia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nini kinakusumbua?
Ndoto za ajabu.
Ndoto za ajabu.
Na alafu miguu inapasua, alafu na
miguu inapasua ukiwa usingizini.
Usingizini. Alafu watu napokaa wananiita mimi mchawi. Sijui kama mchawi, sielewi. Lakini watu wote wananiita mimi mchawi.
Ndio. Sasa Yesu anaenda kukuponya.
Amina.
Sawa sawa eh?
Amina.
Na utakuwa huru leo.
Amina.
Sawa sawa eh?
Amina.
Adui anayekufuatilia maisha yako, adui aliyekusogelea maisha yako, adui anayefanya vitu vibaya katika ndoto zako, ninazungumza na adui kwa jina la Yesu, umwachie leo kabisa. Ndio. Wacha hapo hapo na Yesu akusaidie. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila adui yoyote anayenichezea kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto, leo ananiachia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema Yesu, leo ninaomba unifanikishe. Amen. Kama hii wiki, kama una ndoto umeota unalishwa kitu au unamezeshwa kitu katika usingizi wako na ukaona shida, sogea hapa kwa haraka haraka. Leo Mungu anataka kufanikisha. Ndio. Uje hapa tu kwa haraka haraka. Leo Mungu anataka kufanikisha.